Up, good people? It's your boy Conley Mbagi on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Ah, mi niko mzima nashukuru.
Umeshinda safi?
Nimeshinda vyema, hamna neno.
Safi kabisa. Amardadi mzee.
Na wewe umeshindaje?
Aniko maridadi napumua kizee ka Simba.
Sawa sawa. Lakini usinitafune, tuendelee tu. Sawa.
So leo na Compass napeleka wapi kizee?
Wajua kulikuwa na statistics zinasema abortion imepungua, lakini imeongezeka kwa married women.
Yeah.
When you look at the rates of unintended pregnancy, indeed, unintended pregnancies have reduced. However, abortion rates have slightly increased. What this means is that there's the pressures of society around women and families wanting fewer children. Unintended pregnancies have reduced because there have been efforts by stakeholders to improve access to family planning, which is really important.
But for the most part, patients were a bit older. 42% of women were between the ages of 25 and 34, and 16% were over the age of 35. Most women were married, about 79% were married, and 66%, 65.6% had previously given birth, and about a third said that their pregnancy that they were seeking care for was unintended.
There's still a lot of work to be done around improving the capacity of health facilities to provide this critical and life-saving intervention on post-abortion care. There's been a great progress in the country comparing with what we did in 2012. So we think we are at a better place, but more work needs to be done.
So married women ndio wanafanya abortion sana.
Sio kumaanisha wanacheza bafu chafu, wanaenda nje sana.
Acha kurukia hapo. Hapana, usirukie hapo. Maybe Kasongo amefanya uchumi imekuwa ngumu. Mtu hawezi kuwa na watoto watatu wanne, afadhali tu abort. But ukiangalia kivingine pia unaweza pata pia vile unasema.
Ah, most ni hiyo. Mtoto ajua, na siku hizi unajua kuna DNA. Mtu anapata ball na anajua hii sisi ya hazi wake.
Huyu hazi tu usiku anaweza chukua tu kadamu chua.
So anataka play safe. Abortion.
Na tukiangalia in another angle, nini inaweza kuwa inafanya hawa mama ama married couple wanakubalia abortion? Why? Maanake abortion is a sin, number one. Abortion, you are killing. Kama ni utaabort due to your medical condition, maanake unajua ma wife wengi wakishikanga boli pia unapata pressure inakuwa noma. Na yeye ukikuwa na pressure, high blood pressure, kubeba mtoto pia ni
Yaani medical condition yako sio poa.
hapo ndio at least madokio akisema unaweza abort ni sawa.
Sawa.
But hiyo rate wamesema imeenda juu, hiyo inakaa maybe hata si hiyo story na your medical condition.
Hiyo ni kucheza mbaya. Juu niambie kama ni nyinyi mnataka kupanda uzazi, si kuna family plan.
Hizi coil pia, hizi mavitu, kuna jina hapa, what do we call them? Hizi ma contraceptive. Hizi vitu zumess na hormones za mademu.
Sana sana.
Utapata demateka hii maybe ni coil, utapata na periods zake ni heavy ama za yes, kumbe unajua, oh, jaoa unajuaje hizi vitu mzee?
Kama zina take long.
Okay, unasoma ni sawa, unasoma.
Acha zako bwana.
So unapata hizi vitu zina mess up na hormones za mademu. So utapata wengi sahii wanasema fadhali wa go to the natural way. Na the natural way na wapate mtu kama wewe mzee hivi, mimba watapata. Mimba watapata.
Utakufa vibaya wewe.
Juu wenyewe mtu amekaukiwa. Hapana, mimba. So uko fertile noma.
Uko fertile.
So ile kitu inakuwa unaweza pata ni due to their condition, but hiyo rate hawa sio wanasema haiko juu.
Iko juu, iko juu, iko juu.
Tunaweza rule out hiyo tu, maybe wanaweza kuwa na fanya mchezo huko nje nje.
We angalia hizi BNB vile zinajanga on weekends. Na most like 80% ni bibi za watu. 80% baki. Ukiangalia kwa hizi ukienda kwa hizi maklabu, hizi maklabu kama Jam Rescue.
Ma guest house nini?
Angalia Saturday guest house vile zimejaa.
Mchana zinajaa, usiku hakuna watu.
Siku busy, usiku hakuna watu. Hata ukienda utaingia na so 5.
Kuja tu 500 imetosha.
Lakini mchana kama kuna tao mbili 500 kaa mbali.
Mchana dao mbili. Toka hapa, toka hapa, toka hapa. Now hii inaonyesha pia
Wanaenda nje sana, wanaenda nje sana.
wanaenda nje na hata wakienda nje hawaogopi ukimwi bana.
Juu sasa una
Hawaogopi ukimwi manze. Unajua hii mambo, hii magonjwa iko. Tena unapataga unajua kuna demu moja huko Shago alipatia watu hii kisururu mbaya. Hey. Watu walikuwa wanakutana tu kwa forest. Ala, wewe uko unachuna matawi. Nini mbaya?
Dawa.
Nini mbaya? Siongei, siongei. Investigation kufanywa. Hao watoto wanakutana huko kwa msitu wanachuna madawa za kienyeji. Walala na huyo mdemu. Sasa wanaogopa kwenda hosi, wana believe okay, zilikuwa zinafanya. Manake watu wote hawajadedi bado tu wako.
Lakini pengine huwezi jua, aliona imezidi ikabidi uende OC.
Hosi ni noma mzee. Hosi unaendaga hivi unaambiwa haya, enda ulete ule mtu mlikuwa mnafanya naye tabia mbaya.
Utamletaje?
Huyu unampeleka huyu pia anaambiwa ulala na mwingine, enda umlete. Unapata chain ni refu kama SGR.
Dem ni mmoja.
Mdemu ni mmoja. So afadhali forest. Gonga gonga, concussion, take it, take it.
Chorea.
Chorea. Unaona? So watu ogopi AIDS. Hizi ugonjwa ziko.
Bana, yaani uko married na unakubali mtu asitumie hata kondosko. Dry dry.
Alafu unakimbia kuenda kwa bot. Hiyo kwa bot ni kesi ndogo sana. Ukimwi ndio noma.
Lakini wewe kwa bot pia ni dhambi.
Alafu upate hazi yako endangi nje. Unapata hazi yako tu ametulia.
Wewe mnamletea magonjwa.
Ama wife yako hiyo tu ametulia endangi nje. Sasa mnaanza kuulizana, nani ameleta hii kitu?
Hii kitu tumetoa wapi? Na unajua kuna mawazo wengine ama kuna maifu wengine ataanza kuargue naye, which anajua ni yeye ameileta, lakini anaargue naye. Inaweza kuwa ni wewe, inaweza kuwa ni yeye.
Hakuna mtu akubalingi. Hakuna mtu anakubali mambo kama hiyo.
Sasa unamwambia mimi sijatoka nje, mimi niko sure 100% sijatoka nje. Hii kitu na tena kuna kitu funny way ina happen. Sometimes wife anaweza toka nje akaipata, wakati anaileta home, home pia asipate.
Kuna watu kuna jina hapa. Hapo nyuma kitu kama 6 years, 10 years back hapa Majengo kulikuwa na madem walikuwa wanafanywa test, hawashiki HIV.
Just.
Hawashiki, sijui white blood cells zao ni mingi. And then wakaanza tena ufala. Walikuwa tena wanadunga watu makuro wengine. Wewe mimi sishikwagi, unataka wacha nikusambazie tena damu yangu, wanajibu ujinga.
Lakini sana sana hiyo sometimes pia Mungu anakuprotect. Anaona pia wewe kucheza mbaya, wife wako anataka kukuletea huyu nani, hiyo ugonjwa. And then Mungu pia anakuprotect na hiyo nani. Nakuta mmeenda kumepimwa, juu wife amepimwa amekuta ako nayo, sasa anajua hazia ako nayo.
It is possible God anaweza pitia ndani, lakini cases mingi nyinyi watu mwanza kujiuliza hii ugonjwa imetoka wapi?
Imetoka wapi?
Alafu mtu anaulizwa kwanza, ule mbaya anakuwa kwanza kujidefend.
Yeye ndio anakuwa mkali.
Ndio kwa wajadhe wanasemaga ule mtu nyamba wa kwanza ndio huwa mkali sana kujidefend, mkali.
Nani huyo?
So inakuwaga hii. But all in all, hata ukileta hiyo ugonjwa na ujidefend itajulikana tu ni wewe. Maanake huyo mtu unampigia kelele endangi nje.
Aendangi nje.
Na hiyo kitu watu wajiadhari. Hizi abortion kwanza kwa married people. Chunga mzee.
Wengine nimeshangaa. Like married people no abortion wananifanya sana hata
Can you imagine? Can you imagine? So mimi sikuangalia hiyo style pande yako, niliangalia tu inaweza kuwa uchumi ni ngumu nini. Lakini sasa pia umenichanua, inaweza kuwa uchumi si ngumu.
uchumi singo.
Watu wanapenda tu utamu lakini hawataki kutumia kundusko.
Utamure. Kondusko.
But if you are a married man or a married woman, fanya fanya tu hizi vitu, tabia mbaya huko nje, they will catch up with you. They will catch up with you.
Hata ukiona umezidi ama kama unaona hamsikizani na wife wako, achana na wife wako, tafuta basi mtu mwingine ambao mnaweza keti naye. Hii kuchovachova nje na kwanga noma.
Mimi ile kitu najua, kuna wanaume hapa nje hata watakangi condom.
Dry dry mzee.
CD.
Unampatia, unaambia ini ya kutu. Ya kutu.
Mi niko poa.
Mimi niko poa, tupa huko.
Anashika na kuingiza kitu haraka huko ndani, alafu madhara anakupatia ugonjwa. In Nyanza kulikuwa na ka documentary na wale wavuvi wa samaki. Mentality yao ni mbaya, walikuwa nasema samaki inashinda ugonjwa wa ukimwi. So huko ni sex trade. Madhe ana do lakini anataka omena. So
Anauza nunu, alafu yule anampatia fish.
Sasa hiyo ni barter trade ama ni sex trade ama ni nini? Oh, okay. Survival for the fittest. Now watu tu wajichunge.
Ajichunga, uangalifu sana.
Wajichunge juu pia statistics zinasema AIDS inaongezeka. So people are not safe, eh? People are not safe. Kama una damu moto jihadhari.
Jihadhari.
Kama wewe una damu moto kaa tu kwa nyumba.
Jichunge tu.
Jichunge, jichunge, jichunge sana. Now Mr. Conley, mambo ingine tena. Kuna MP huyu MP ana adabu.
Huyu MP na kutoka wapi huyu?
Huyu MP ni MP wa Nakuru Town West. Anaitwa Honorable Arama Samuel.
Jinga sana huyo.
Huyu ni mjinga.
Jinga sana.
Huyo ni mjinga. Kwanza surely unawezaje tukana wale watu wamekuvote in? Kwanza ile style unajua tunafaa kwanza tujue members of parliament hawananga kazi, that's why wanarudi kwa wananchi, wananchi wanaandika ka
Kazi hemu tutawekea viewers on hiyo clip.
Yes.
Wajinga wanichague mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata ya nne sitaki. Hata mimi nimechoka. Mnafikiria hata kukaa hapa, mimi nimefurahia kukaa sana miaka yote, si hata mimi nachoka. Sasa nikienda mimi nisipochagua 2027, mnaona kama nitakuwa na shida mingi sana? Mnafikiria hivyo?
A whole MP anatukana watu wa constituency yake ati ni wajinga walimuelect for 3 terms.
Na yani na watu pia wako hapo tu wanacheka.
Yaani watu wako kwa payroll yake.
Mzee, mzee, mimi ningeamka na nyaunyo mzee.
By the way, unajua kuna vitu zingine ni mbaya.
Angecheza na nyaunyo proper.
Kuna vitu unajua, ndio huyu Were amekufa, Wakenya wamefurahi. Na ma MP wanakasirika, mbona Wakenya wanafurahi? Sasa mtu kama huyu Arama anaita watu walimvote in wajinga, watu walimvote for 3 terms.
Wajinga. Tena anasema nafikiri mimi nikitoka mimi ndabaki na njaa.
Na njaa. Can you imagine?
Yaani unaongeaje hivyo shwari?
Yeah. Honorable Arama, power is temporary. Honorable Arama, hata ugonjwa unaweza kushika na utalia ukisaga meno. Madharau na kiburi aweke chini.
Bwana anaongea yeye kama nani?
Eh?
Bwana.
Sasa hata nikuulize, na wale watu hao watu wanampigia makofi akiongea hii bullshit. Hao watu ni wazimu.
Mimi mzee, mimi ningetoka na nyaunyo na kwambia bagi. Angecheza na nyaunyo proper.
Hata Ruto hiyo kiatu Ruto alirushwa nayo, hiyo Ruto afai hiyo kiatu. Mtu kama huyu Arama anafaa hiyo kiatu.
Unakumbuka ule MP nilikuwa ni wakati wa election ama sijui ni wakati wa nani za Gen Z. Alikula kiboko. I think sijui kama uliona hiyo video clip. Kuna MP alichezewa kiboko proper.
Inafaa hivyo manake watu si mawe, watu wako na feelings, watu wamekuvote in ndio kule mshahara nzuri wasaidie, lakini hata benefit sana haikwangi kwa watu. Benefit ni wewe. Manake can you imagine an MP ana sit 2 for 2 terms ati ni worth 500 million?
Ametoa wapi? Na kuna biashara na run, useme hiyo biashara na biashara isitoshe bagi, biashara inatakana uwe hapo.
Ametoa wapi? Yes. Eh?
Huwezi kuniambia watu unafanya biashara inakuingizia hiyo pesa yako na hiyo time yote unakuanga parliament.
Alafu hapana, wezi. Now hii kiburi ni kwa sababu hii pesa ya NGCDF, hii pesa ya CDF ma MP wanapewa ni mingi. Kuna public participation inaendelea at the moment, na hii public participation majority wanasema MP warudishiwe hii pesa kwa sababu wanajenga mashule na wanalipa mabursary. Hatukatai, lakini kunafaa kukuwe na criteria ya kwa account ya hiyo pesa yote yenye umepewa. Hiyo 100 million umepewa inafaa ikuwe accounted for, ilifanya nini step by step.
Ilifanya nini?
Tena maneno ya ati we MP ndio anachagua chairman wa CDF, anaweka best yake, hiyo haifai.
Hebu tutawekea pia clip waone hiyo.
Yes, sasa kuna residents wa Makadara constituency wameraise concern juu ya MP wao George Aladwa, wanataka explain vile ametumia hiyo pesa.
Kwa sababu pesa ime So sisi kama wakazi wa Makadara, hizi ndio demands ambazo tuna make. One, Mheshimiwa George Aladwa, urudie public participation yenye uta-involve all residents of Makadara to give their input and question how you have been mismanaging the NGCDF fund. Secondly, we are demanding that within 21 days, EACC to come up and do proper investigation and forensic audit on how NGCDF funds has been used within Makadara constituency. And lastly, tunataka kama hii mambo ya NGCDF inaenda kuongezwa kwa constitution, we want proper structures for public participation and accountability to ensure that every shilling of the taxpayer is properly utilized.
So it is good wapewe, lakini criteria, mikakati bora za kuonyesha up to the last coin hii pesa imetumikaje.
Kuna mkakati. Watakubali, si wanaipiga vita sana hiyo.
Unajua, nimeangalia some constituency, I don't know how watu ni watu wa ma MP ndio wanafanyia public participation, manake watu wako positive ma MP wapewe hiyo
Hiyo pesa
Niliona tu mzee mmoja akisema hapana, hii pesa hata wakipewa lazima mkakati bora ziwe, manake sahii hakuna mikakati bora ya hiyo pesa.
siweko. Una sio ndo ana manganga, ndo nakuta mtu ana worth sijui 200 million, 500 million two terms, nakuta hiyo pesa yote ametoa wapi?
Hiyo ndio namanga. Yes, hata 500 million in two terms. Yes. Mtu kama hata kama Didmus Barasa ati paka amebuy helicopter, lakini helicopter yake inakaa mahindi. Ati amebuy helicopter. Mshahara yako itafika mpaka pesa ngapi ya kununua helicopter?
Helicopter. Na inafika mita yao 1 point something.
Now inafika 1 point something. Hiyo 1 point something, kumbuka, ukienda kwa constituency yako unajua sasa Waafrika wanajuanga ma MP ndio wanasaidia shida, matanga nini, nyumba imechomeka, da, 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 da. Unaona hiyo 1.4 ni pesa kidogo, manake pia ukienda home ukivisit constituency yako lazima utapatiana pesa. Now ile kitu wanakula ni pesa ya CDF. Hii pesa ya CDF.
Na sana sana hizo matenda ambazo ziko kwa gava hizo wanaganyana.
Sasa hata si hata ocha za gava, unaambia developer atengeneze shule hii, shule mna exaggerate, unapewa kickback.
Share yako.
Okay. Wacha tuone Salasya. Salasya alionyesha payslip yake ni zero, lakini ile nyumba anajenga anatoa wapi pesa?
Hizo ma kickback.
Alafu yes, hizo kickbacks na mortgage ikate nini ikatwe, Nini ikatwe, lakini bado ana survive na bado anakimbia kimbia. Kwani hiyo ama hapa kwa bunge pesa siko mingi sana ya kuchezea.
Pesa iko mingi baki.
Eh?
Si kama hizo ma finance bill hizo ndo naona pia pesa inatembea hapo. Tunataka kama hiyo ya Gachagua kuimpeachiwa, si hao ndo walimimpeach, pesa ilitembea.
Hao ndo walipewa pesa mingi mingi sana. Haya, sasa nasikia ati State House tena imeallocatiwa sijui 2.5 billion ya construction. Yani
Si juzi tu ilikuwa imefanywa nani, imejengwa.
yes, sahii tena wana allocate ya 2.5 billion.
Bwana, wanachokesha watu bwana Prince bwana.
Eh? Hii serikali, hakuna serikali hapa. Hii serikali ni uporaji. Hakuna serikali.
Kula kukula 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 kukula, yaani saa yote akitoka hii wanaingia hii.
Yes, hakuna serikali hapa. Unaona hata Morara anachanua watu, lakini Kenyans wachanuani. Morara anaambia watu hii opposition imejiform hapa, pia watu wote tu ni corrupt.
Wote ni corrupt, hakuna mtu mwenye afadhali.
So hakuna jati tunang'oa tunatoa Ruto alafu tunaingiza hawa corrupt. Hapana.
Ukumbuke nikikwambia hii system inataka kuwa watu waanze afresh, watu wapya.
Afresh, watu wapya.
Hata hiyo parliament ibomolewe, new government ikiingia, watu waanze mikakati ianze kuwekwa mipya tena,
Yes. Watu wapya.
watu wapya.
Watu hawana any connection na hawa wazee. Eh? Morara amesema vitu Gachagua pia si msafi. Gachagua amekula.
Yeye pia si msafi.
Gachagua amekula. But anyway,
Bwana, mtu ambao kitu ambao naweza kuagree na wewe sahii ni anaitwaje huyu Maraga.
Maraga.
I think tunataka mtu kama huyu, nataka mtu kama huyu Maraga.
Yes. Hapo sasa umebonga mambo yako ya Babu Owino.
Tunataka Babu Owino pia yuko sawa, si mbaya, si mbaya, si mbaya.
Huku chini. Akae huku chini.
Akipigania upresident mi nitampa, lakini Ruto siwezi mpa.
Sasa wewe sasa wewe wacha. Wewe umetupa kura. Hiyo hapana.
Lakini Maraga, tuseme kusema ule ukweli, Maraga
Hiyo hapana. Maraga na Okiya Omtatah, watu wanaheshimu katiba, watu wanaheshimu law.
Sahii tusizunguke sana.
Tusizunguke sana ati Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i ndio, lakini hatoshi hapo.
Tumepata watu tu tayari. Maraga Apatiwe position tu nyingine cover.
Apatwe position nyingine kama ile super CS yake, si ndio? Kalonzo Musyoka tu aende apumzike, awache young Kambas wa lead. Kuna politicians wazuri wa Wakamba, wazuri. Time ikifika unafaa hang boots.
Say, yeah.
Eh?
I think tuunde tu serikali mpya kabisa na system mpya kabisa.
Inafaa. Inafaa.
Yeah.
Inafaa. And then sasa hii kitu ya broad based government hii, hata si broad based government, broad based bread. Sifuna ameikataa kabisa.
Hebu tutawekea hiyo clip pia.
Sifuna ameikataa, na tena senators pia walimklapia sana akisema yeye ajui broad based ni nini.
This thing called broad-based. I don't know where it exists. Personally, I don't recognize any entity called broad-based. There is a government of Kenya Kwanza under the leadership of President William Ruto. Every cabinet secretary who serves in that government serves the Kenya Kwanza government. And I want to join what Senator Khalwale has said. Some of these individuals who joined government recently think they are there to represent their ethnic communities. That every time a cabinet secretary stands up, he tells you how much the Ministry of Energy has allocated to power projects in Nyanza. So the rest of us lawyers are sitting there wondering, Allah, so who is going to speak about the projects in Bungoma? Who is going to speak about the projects? Honorable Speaker, I have said on this floor that as a Senate, as a Parliament, it is the responsibility of all of us, irrespective of our political parties, to oversight the national governments and the county governments. Honorable Speaker, if there is a problem with a CS, that CS must account to Parliament as an institution, not even to their political parties or this thing monster they are calling broad-based. It doesn't exist in my view. So, Honorable Speaker, yesterday I saw at night, just before the game between Inter Milan and Barcelona began, I saw the CS of Treasury on Citizen TV.
He has time to appear before Citizen TV, but he has no time to appear before this house. I refused to watch that interview and switch to the football match because I was expecting him here. The conversations that are important to me from that CS are the ones that happen here. Speaker, we have said when I used to be in the SBC that the CSs must write in good time to tell the House that they will not be showing up. If a CS insists on writing on the day before, that is absolute contempt, and they must be called out. Honorable Khalwale, trust me, for as long as I remain the senator of Nairobi, for as long as I remain a senator in this house, and the oath that I took there on the first day that I came to this house, there is not going to be a minister that we are going to protect or babysit or cover up. It doesn't matter whether they come from ODM or from wherever. They are there to serve the public, and we will call them out, Honorable Speaker, as we have always done. So, Honorable John Mbadi, I will call him by his name, must know that as a house we are unhappy that he has time to attend rallies where he explains how much money Luos are going to get from this government, and he has time to go to Citizen TV to tell us lies about economic growth. When you read the newspapers today, data from the Kenya National Bureau of Statistics, Honorable Speaker, is saying that the economy has done the worst since COVID, that we have lost jobs, that salaries and wages have shrunk because of the taxation that has been imposed by this government. Then you go on Citizen pontificating there about the work that you are doing. Honorable Speaker, we will call out these cabinet secretaries without fear. Mimi siogopi mtu. We will say these things publicly because that is what we swore to do.
Serikali iko ni ya Kenya Kwanza na inaongozwa na William Ruto. Mambo ingine yeye hataki kujua. Alafu unapata wale maprofessionals wakina Sifuna hawa, wakina Andayi, wakina Mbadi, wakiitwa Senate kwa maswali hawaendi.
Sasa watajibu nini? Hawana kitu ya kujibu.
Hawaendi. Lakini kuna kitu alisema, Edwin Sifuna alisema niko nina make sense. Each time Opiyo Wandayi akikuwa Luo Nyanza, he always brag about vile atapeleka stima Nyanza. It's as if hiyo position alipewa ni kusaidia watu wa Nyanza.
Yeye anatakana asaidie Kenya nzima.
Can you imagine? Can you imagine?
Kuna tribe ngapi hapa Kenya? Watu wote.
Hai ni mingi.
Sio ati ana favor tribe moja sababu hiyo ni yake. Hapana, hiyo haistahili.
Yeye ni CS wa energy wa Kenya mzima.
Then kama ako na ana behave hivyo hatakikani kupatia opposition.
Mbadi pia the same. Yani mpaka wanaulizwa, yani nyinyi mlienda kwa hizo maofisi pesa, yani kwanza
Mpaka wewe mwenyewe unaweza jiuliza sasa mimi niko
hao watu ni wenda.
tuko wapi sasa? Juu wewe unatakana ufanyie wananchi, sio tribe.
Yani Mbadi kazi yake hawezi enda Senate, lakini aenda kukampeni ya Ruto huko Suba. Hii Kenya imeoza.
Nakwambia mimi sijui hao jamaa.
Hii Kenya imeoza. Hii Kenya inafaa overhaul.
Yaani hata kwenda Senate inamshinda.
Can you imagine?
Lakini unamuona yuko huko.
Suba juu ya gari.
Na ameitwa Senate, amekuwa summoned Senate.
Ndio unasikianga birds of the same feathers flock together. Mapanja wote.
Patia mtu pesa ndio utajua huyu ni nani.
Mapanja. Yaani wamepata hizo position. Nakwambia ukitaka kushikwa na ulcers, chunguza serikali.
Chunguza.
Chunguza tu serikali after two days ulcers.
Mimi nakwambia hata percentage kubwa nowadays I watch news.
Yes.
Juu utakuta mtu anaingia ulcers tu bure.
Yes. Yes, a quite good number. Mambo ya TV hapana.
Watu washughulikangi na hiyo.
Utapata heart attack ukiwatch TV.
Mtu anasema wafanye vile anataka. As long as mimi napata chakula yangu kila siku, sasa wache ikae hiyo miaka wamalize waende zao.
Mi nakwambia 2027 ifike haraka. Ama God intervene, God atucheze pro. God intervene tucheze pro.
Juu kuna watu wengine hata hawezi vumilia baki. Kuna watu wengine wamefika mwisho baki ya hii life. Amefika mwisho. Wewe unafikiri watu wangapi wanadai kwa sababu ya corruption? Saa hii vile tunaongea kuna watu wanakata roho baki.
Hata ile kitu inafaa ifanywe na human rights ama Any relevant authorities waende wavisit hizi banks, waulize watu wangapi wamedefault, waende kwa hizi mobile application, mobile loan applications, waulize watu wangapi wamedefault. Sasa statistics ndio ichukuliwe hapo ndio tujue tunaelekea wapi.
Bagi, hata bila kuuliza kuna watu wengi wamedefault, wengi sana. We angalia tu kama hii inaitwaje, hii ya Ruto hii ilikuwa ni Hustler Fund, like 80%.
Hustler Fund. Au bonzo watu wanalipa ushuru, yeye anadhani so aka kasotano watu watarudisha, watu watakamia.
Haya, njo huku kwingine hizi loans app hizi wakina Oya wa nanio, watu wengi wamedefault.
I think kunafaa kukuwe tu na relevant authority ya kuchukua hiyo statistics and then waoneshe. Sasa wakionyesha kitu kama hiyo ndio tutajua hii serikali inafanya vizuri ama inafanya vibaya.
Inafanya vibaya mbaya sana, hata bila kuambiwa, unaona tu wewe mwenyewe.
Unaona?
Hata sasa kwa mabusiness unaona vile kunakaa.
Kumejikunja kunja juu, kumejikunja kunja siku sawa. So
Inakaa. Alafu tena nasikia tena za hii inaitwaje?
ni finance bill 2020, 2025 2026.
Finance bill. Nataka kuongeza 2026.
Nini, nilikuwa nimeona tu kidogo hii mobile money transfer ndo wataongeza sijui ni 5%, but I'm not sure. Niliona tu maybe huyo mtu ndo alipost, maybe aliongezeka kitu, but I don't know.
Kachumvi, eh.
But huyu mtu amekopa pesa mingi sana. Hiyo pesa amekopa inaweza tosha kurun serikali.
Vizuri sana. Vizuri.
Hiyo pesa amekopa hii mpaka ameenda China, sijui ameenda wapi.
Vizuri.
Hiyo pesa tu inatosha kurun serikali.
Lakini utakuta tena wanaomba tena.
Wataomba, hawa waombi hawa. Hawa ni maskini, wanaomba.
Utakuta tena next year wameenda kuborrow tena.
Tunafaa deliverance, eh? Tunafaa deliverance. Hii church ilitu let down, ikapatia watu uongozi. Hawa watu si wasafi, ni watu wabaya, eh? Ni watu wabaya.
Yaani ushasikia mtu mwenye njaa ameingia mahali. Yaani anataka kule kila kitu. Hii ni yangu, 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 hii ni yangu.
Na unajua nili notice nini? Mtu amelelewa na umaskini ndio mbaya sana akipata uongozi. Mtu amelelewa na umaskini ni kama umepeleka chokosh Java, atakula paka serviette.
Akicheza na hiyo kikombe ya plastic pia hiyo ya coffee hiyo.
So watu kama hao saa zile wanapata opportunity wanataka, alafu kwanza kwetu tena na damu ya uwizi, ataiba paka hata mwenyewe ajiibie. Sasa, hii kitu nimeiba na simu yangu. Mbona nimeiba tena? Unaona? Yaani tamaa mbaya sana.
Wakina wenyewe ndio kulikuwa na corruption lakini si as much kama hii.
Unajua corruption iko, yes. Lakini unaona vitu zina move. Lakini corruption iko na vitu hazimove.
Hazimove kabisa.
Hiyo ni kuonesha kuna mtu washibi mahali.
Yaani vitu zimesimama bagi. Vitu zimesimama.
Stand still. Stand still. Vitu haziendi vizuri.
Unafaa jiangalie.
Vitu haziendi. Kwanza kuna report leo nani alikuwa anasoma, Sifuna kwa breakfast show ya Citizen. Things are not going well. Actually things are collapsing. Ni kama tu mgonjwa yuko ICU, body parts, organs zinaanza tu collapse, zinaanza tu collapse.
Zimefail zote.
Figo moja nini hivi, tunaelekea hivyo. But all in all tuweke Mungu mbele.
Mungu atusaidie bwana.
Mungu atuokoe, kwa sababu
Manake hii hali
hii hali sio hali hii.
Hii hali sio hali.
Alafu huu best yako naye pia na mambo mzee. So tu best yako akae home. Aje kuzunguka zunguka.
Ake tu bwana. Ai.
Amegongwa kiatu juzi, leo Wamasai wamemkataa, mwambie akae tu home.
Nimeona hiyo clip ama tutawekea viewers waweze kuona.
Tutawekea hiyo clip waone ndio wasione pia si tunaweka chumvi.
Chumvi.
Chumvi si hatuweki, si tunapatia na vitu mambo vile ziko kwa ground.
So ambia, pigia best yako simu, ambie we mzee pia unaniaibi. Juzi kiatu, leo Wamasai. Sasa kwanza can you imagine mafala wanakukataa, Wamasai wanakukataa. Sasa wewe unani atakupenda?
Bwana, si uketi tu keti kwa ofisi. Hizi miaka ambazo zimebaki tu chapa wera. Hizi miaka tu kidogo, ni nini unashinda ukizunguka?
Yaani wewe
Ndio sasa utakuja tuseme sasa wananchi hawana heshima. 'Cause the more unaendelea the more unakasirika wananchi. Eh?
wanakasirika.
Wanakasirika. So unaona wanakasirika ukifanyia, si uwache.
Imagine
Ah,
Wamasai wanakukataa. Wamasai watu unawapanga tu, nyinyi mtaanza kupeleka ng'ombe zenyu city center. Wanakukataa. Wanakukataa. Yaani wewe sasa haya.
hata nimechoka.
Hey, sasa hata waacha Wamasai. Alienda ni Moyale ama ni Mandera. Tena noma akapaishwa na yaani sasa watu paka marginalized wanakukataa. Pigia simu, unajua Cosmo Choy alisema shikagi simu. Wewe jaribu kumpigia simu mwambie Doyen pia unaniangusha. Kaa tu home.
Kake tu home tu afanye kazi.
Kaa tu home.
Unajua tu unafanya zile design ya Kiobako ya Kibaki. Juu fanya kazi tu, keti huko mazi time yako, uone kama utachaguliwa 2027, kama utachaguliwa uende home tu sofa.
Huyu jamaa maybe yuko sawa ama maybe yuko 100.
Juu yani unafanya unakasirisha tu watu tu.
Hayuko.
The more unaendelea the more unazidi kukasirisha tu watu tu. Ukiona watu hataki hiyo kitu, acha tu na wacha tu.
Wacha. Umepatia watu job. Umepatia watu nini? Job. Umedelegate hiyo job. Wacha ma CS, ma PS wafanye kazi. Si kila kazi utafanya.
Bwana.
Juzi amekuwa wapi? Ni Kajiado ama ni wapi? Anapatia na ma title deed. Hiyo ni kazi ya CS of Lands. Wacha yeye afanye hiyo kazi.
Wewe fanya tu kazi yako taratibu State House.
Kazi yake ni ya juu. Kazi yake si kupatia na ma title deed.
Bwana.
Unaona? Ameenda amefungua tena, alifungua market wapi? Kuna market alifungua. Wewe ni president, ukifungua market MCA atafanya nini?
Hii ni kazi ya MCA kufungua market.
Can you imagine market? So wewe wacha tukuachie viewers, tunamwachia huyu hiyo jukumu. Pigia huyo best yako mwambie ache atulie, ama unampigia tu sahi. Pigia tu sahi.
Baba mkubwa bwana, tuliza bwana, chorea bwana ground.
Mwambie manzee
Chorea ground bwana. Wefanya wera tu.
ache ufaa.
Hata kama utakuwa State House kunywa tu ka coffee the whole day.
Yani watu wasikuone.
Fanya activity tu huko State House tu.
Actually the best thing, watu wasimuone. Yeye tu
Hata kama utacheza golf huko na State House sawa tu.
wewe tucheze tu.
Watu wasikuone.
Naka kajamaa kake ka bodyguard kake. Awakora, hatujaanza kampeni, ile siku tutaanza. Ile siku tutaanza, tutapita nao. Sasa Kindiki anapita na nani? Unaona?
Mazee, dawa nzuri. No, sijui kama hawaelewi wananchi ama sijui wanafanya makusudi, mi sielewi.
Haya nikwambie. Hawa
Dawa nzuri, bagi. Do job.
watu ni mafala wote. Watu ni mafala. Huyu analelewa huko, analelewa wapi Sugoi, huyu mwingine analelewa huko Meru huko chini. Ni mafala tu. Mafala tu yani. I think luck iliwapata tu. Lakini mtu amechanuka hawezi behave kama vile hao watu wana behave. Hata Obako na alikuwa amevuta aerial. Obako alikuwa sawa, hata Uhuru manzi alikuwa amevuta aerial, Lakini hawa
Bako naye alikuwa anafanya kazi bwana. Hata Uhuru amefanya kazi. Dawa tu ya kupendeza wananchi. Do job.
Fanya job.
Do job. Ukifanya job, unajua kaa kuna kazi, bagi, kazi inatembea, pesa iko. Wananchi hata watakuwa hana time hiyo ya kufuatilia. Juu wako busy.
Huyu jamaa hata strategy yake ni za ufala tu. Juu saa hii hakuna mtu anamtaka.
Wewe ushajua unaenda home. Wewe ukitaka kuiba, hiyo ni noma itafanyika. Si ni ukweli? So approach watu wako na design ingi. Bembeleza wamama. Penda watoto wa mama, hao mama watakupenda. Hizi shule ni mingi. Nunulie hizi mashule sweta. Primary school za ushago wapi? Buy masweta, patia watoto. Wamama watakupenda.
Hata bagi watu wataki maji. Kuwe kuna pesa ina circulate chini, biashara ziko fiti.
Pesa za wazee kwanza, sijui kama wazee hupata.
Eh? Ah, sidhani kama wanapatanga.
Weka mafuta, kila mtu anatumia mafuta.
Weka punguza chini.
Weka petroli ama diesel chini, punguza.
Eh? Fanya tu economy fiti tu at least, eh? Eh?
Na
Yani vitu zina run tu smoothly, hospitali zinafanya fiti. Eh?
Buy mang'ombe mingi. Kama Uganda ng'ombe ni cheap kuliko Kenya, leta mang'ombe. At least mtu siku hizi watu wanabuy quarter sana. Wache kwa sasa nyama ya mwisho ya chini ni nusu, na hiyo nusu ni cheap, bei ya quarter. Watu watakupenda. Walevi ni wengi.
Yani fanyia tu watu job tu, watu wakuone unafanya kitu at least tu.
Breakfast tukiamuka tunataka mayai. Mayai sasa ni mbao. Jua na una makuku mingi. Fuga zingine mingi, oja mayai kwa 10 bob. Cheza na watu. Sasa we kila kitu ina skyrocket, ina skyrocket. Tutakuchukia.
Ah, bwana bwana bwana.
Kazi yao tu ni unga, unga, unga na fertilizer. Mafala. Hawana strategy.
Bwana, watu wafanye tu kazi, wafanye tu kazi tu.
Hata in fact they don't even lobby for investors. Hawa wanakimbia.
Investor ndo wanakimbia. Unaona vile wanaenda Tanzania.
Hao kazi yao ni kwenda investor kikam tena wanamkopa pesa.
Ka kitu.
Wanamkopa we sasa. Si tupatie yako pesa. Yaani nyinyi mshakuwa tu mapanja.
Katika hiyo ambayo unafungua ni nini utatupatia tu.
Ama tukopeshe, tukopeshe. We ni mtu strong. We ni top, we ni top, tukopeshe. Yaani unapata
Yaani mtu ana create job huku na bado unataka kumcharge kwa hiyo na ndio mkule.
people say that ati Ruto ni smart. Ruto was not a smart person. Ruto was just a smart person to watu wajinga. Unajua?
Naweza sema tu ni luck, luck, luck ndo ilimkuta.
Juu ukweli wa mambo, kama Kenya ingekuwa inafuata sheria, sasa Ruto angekuwa ndani vile alikuwa MP. Kwanza ile kashfa ya mahindi na iko kwa na title deed ya State House Road, hiyo angekuwa naozia ndani mpaka sasa. Ni vile law hazifai.
Alfat.
Unaona?
We, Mungu atusaidie tu bwana. Mungu atusaidie. So wanawake, hii njia ambayo tunaenda.
Unajua pia sasa saa hii ni ile style tu, yani unajua sasa ni Mkenya. Unajua ni Mkenya, ni mwenzetu. Tunampenda, lakini tunampenda. Ni ile style ukienda maybe overseas ukutane na best yako Mkenya, hata mko mnaongeaga naye muta story hata mnaangiaga, unaona.
Kiki.
So huyu Ruto sasa tunamchukia, lakini akakuwa mtu wa kawaida ukutane naye country nyingine utamhug noma, unaona. So
Tena unaweza kuintroduce watu basi wetu.
jamaa wangu wa nguvu sana. So unapata tunamkosoa lakini hatumchukii. Lakini na hata tukimchukia saa hii bado tu ni Mkenya, bado ni wetu, unaona.
Ni wetu tu. Si kitu ambayo tunalilia, apige tu kazi tu fit. Hiyo miaka ambayo imebaki achape kazi tu, at least watu waone kidogo kuna some changes, na ajifungie asitoke.
Achape job. Achape job. Na ajifungie, ajifungie, azunguka zunguka sana,
Sasa unajua sasa akizunguka sana watu wanamkosa heshima na inatokuwa si fiti.
Na hata isitoshe, hata unachokesha au security personnel wako, unawachokesha bure. Hata wako, yani wamechoka leo hapa kesho pale nini nini nini, unachokesha watu.
Sasa kibwagizo cha mwisho before you close, eh?
Kibwagizo cha mwisho ni wamama nao manze, wao wenye wako kwa ndoa wapunguze hizo abortions. Ni mingi sana.
Ni vingi baki.
Ni mingi. Utamu iko, kama unapenda hiyo tamu zaa tu mtoto.
Saa tu mtoto. Si unapenda na ukizaa umwambie bwanako huyu mtoto si wako, juu bwanako usiku kilala DNA T.
DNA nyonya damu, peleka Lancet mara moja.
Akijua si wake vita.
Vita.
Weza tu mtoto pia maybe anaweza kuwa Ruto atuokoe ama Obama, na tena akikuwa na tabia kama zako tena kwenyamu.
Ama Obama.
Iko sasa itakuwa tena kitu mbaya. Unaona?
Noma.
Wewe unaonaga hizi mambo watu unaendaga pia unaenda una adopt mtoto. We.
Huwezi jua ametoka wapi.
We, tabia. Tabia.
Hapo kwa tabia hapo ndo noma.
Si kuna former politician, I think she was an MP, aliadopt mtoto. We. Huyo mtoto alikuwa anataka kumchinjia kwao. Mpaka sasa huyo mtu yuko ndani.
Acha mchezo.
Noma, adopted. Noma. Kijana. Mpaka alikuwa na ana haya wasee waende warobu madhi kwao. Hizi adoption.
Chorea. Hiyo chorea. Not unless pengine unajua kama ni pengine mtoto wa sistako ama wa brother yako.
Yes, lakini nayo hata kwa mtoi wa sistako.
Unaweza chukua.
Kama hazi yake alikuwa mgondi.
Chorea.
Enda tu huko, enda tu huko.
Egepo.
Juu unajiletea tena mashi.
Mashida, mashida, mashida.
Alafu
Itakuwa si fiti.
ndio itakuwa poa.
Juu itakumess.
Big time. Big time itakumess. Unalala tu na macho moja iko wazi.
Jamaa, uko rada kila time, eh?
Yani hauna amani, hauna amani. Huyo mtu akipita hivi ushasimama. Ah, anaenda kufanya nini hapo?
Uenda
So unaona. So unaangalia. But hatusemi wewe ukitaka kuadopt we adopt.
unaweza adapt tu.
Hii si tunasema sisi kivyetu, sisi tuna take caution, tutakuwa cautious sana kwenda kufanya vitu kai.
Lazima tufikirie mara kama mbili mara tatu hivi.
So anyway, you have the liberty to choose ile tunataka.
So viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share and comment. And thanks for watching. Until next time, God willing, peace out. Rouse. Bye bye.